Ulishawahi kupitia situation ya kumpenda sana mwanamke na kisha kutokana na tabia zake mbaya, licha kuzijua, ila bado ukaendelea kuwa naye?
Nimeshawahi kupitia hiyo hali, lakini haikupelekea mimi kushindwa kumwacha. Sasa sijajua nini mantiki yako.
Unahisi rahisi hivyo kumwacha mtu ambaye unampenda kisa tabia zake mbaya?
Aisee. Labda nikuulize swali. Unajua sababu zinazomfanya mtu ampende mtu? Unazielewa vizuri?
Unamaanisha nini labda?
Tashi, siku zote mwanamke anapendwa kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, uzuri wake. Japokuwa sio kila mtu atauona uzuri wake. Jambo la pili, tabia yake, kuanzia ndani mpaka nje, watu wanaomzunguka. Na jambo la tatu la mwisho ni huruma yake kwa mtu na mtu. Sasa sijajua kama wewe unaweza kumpenda mwanamke ambaye alokosa hizo sifa. Sijajua.
Vipi kama ukiwa na mwanamke hana hizo sifa? Nini unatakiwa kufanya ili usimwache?
Sasa Tashi, mbona kama ushauri unaotaka ndugu yangu unaufunga funga hivi, yani unaupindua pindua?
Kivipi?
Unajua Tashi, swali lako litakiwa liishie kwamba nini kinatakiwa kifanyike kwa mwanamke aliyokosa hizo sifa, na sio tu kuwa ili usiachane naye.
Sawa, nakusikiliza. Nini kinatakiwa kufanyika?
Ni kuachana naye ili aende huko mbele ya safari akakutana na watu wenye tabia kama za kwake, ili wafundishane vizuri maumivu.
Vipi kuhusu mke? Maana huenda ukawa unazungumzia mahusiano.
Tashi, mimi hapa sikuzungumzia mke na wala sikuzungumzia mahusiano. Mimi nazungumzia tabia in general. Tabia.
Nilikuwa namaanisha kuwa kabla ya kutetea ndoa ya jirani yako, ungemchunguza kwanza mkeo. Maana kama umeweza kumchunguza mke wa jirani yako na ukagundua kuwa anatembea na mimi, basi ungetumia nguvu hizo kumchunguza mkeo ili kujua anatembea na nani.
Unahisi kwa nini hataki ufike kwake?
Kwa muonekano wake wakati nazungumza naye, inaonekana kabisa anaishi na mwanamke kwa sasa. Maana Mbwela anayemjua sio yule niliyemkuta.
Mimi nadhani haina haja kumwekea mashaka sana. Acha kwanza ifike jioni alokuahidi ili tuone.
Wewe humjui Mbwela. Kwanza Mbwela anapenda ngono. Kwa muda ambao nimekaa naye mbali na alivyoniona na mimi kutaka kulala kwake, angefurahi sana. Ile imekuwa tofauti.
Sitii neno, maana wewe ndio ambaye unamjua vizuri.
Mwarobaini ni mchungu sana, ila ule uchungu wake ndio unaupa sifa kuwa dawa. Hakuna dawa tamu na nyepesi kaka.
Nadhani sasa utakuwa unanielewa wakati gani napitia kwa mke wangu Dori. Na hii ndiyo itanipa funzo baada ya kuona maamuzi utakayochukua baada ya kumkuta mkeo na mwanaume mwingine.
Ila mume wangu, naomba unisamehe. Niliteleza tu, naahidi sitorudia tena.
Uliteleza? Hata siku moja mwanamke huwa hatelezi kwenye usaliti. Mwanamke anatumia hisia kali sana kuanzisha mahusiano. Hivyo ulichokifanya ulikusudia.
Wewe unaweza ukaona hivyo, lakini nafsi yangu inajuta sana na kuona kwamba nimekukosea sana. Nakupenda sana mume wangu, naomba unisamehe please.
Siku zote mwanamke aliyeingia na roho ya usaliti huwa harudi nyuma. Ndio anakuwa ameanzisha safari. Hivyo wewe nenda tu kabla hujaniletea maradhi.
Ndio tumefikia kwa Kakoso.
Tumefika? Umefika na nani? Umefika wewe. Naomba unisikilize. Tena naomba usinijumlishe katika uharamu wako. Wewe naomba upange nguo zako na kisha uondoke. Ili uende ukapate muda wa kukaa na yule ambaye ukutana naye.
Vipi shemeji? Mbona kama haupo sawa? Alafu upo na begi. Ni safari ya wapi hiyo?
Nimepata msiba, naenda nyumbani mara moja.
Msiba? Sidhani kama kweli ni msiba. Au Kakoso amekuacha baada ya kukufumania na mwanaume? Usistuke. Ulizani ni siri? Hapana, sio siri. Mapenzi yakishaanza na usaliti, siri yake inachukua muda mchache sana kujulikana. Japo watu wengi huwa wanadhani wanaweza kuficha.
Kwa nini uko busy kufuatilia siri za watu wengine na badala ya kukaa chini kujua tabia za mke wako?
Mke wangu mimi? Mbona hakuna nisichokijua kuhusu Dori?
Basi kama unajua, ni vizuri udili na matatizo ya mke wako na ujue namna gani utamtuliza kabla hujajua ya kwangu.
Ni sawa. Labda nikuombe jambo unisaidie. Kwani nini hasa tunakosea wanaume mpaka wanawake wa sasa wanashindwa kutulia kwenye mahusiano au ndoa?
Nadhani hilo swali linahusu wanawake wote. Kwa hivyo ni vizuri ukakaa na mkeo na kumuuliza, kwa sababu hata yeye ni mmoja wa wachepukaji.
Kila siku nakuota, moyoni umekaa, nimefungwa na mapenzi, sina pa kutorokea. Wewe ni wangu milele.
Nimejifunza kitu kikubwa sana katika maisha yangu hadi kupelekea kukumbuka maneno yako.
Kipi hicho ulichojifunza? Na ni maneno yangu yapi umeyakumbuka? Maana mimi na wewe tumezungumza vingi sana.
Kuna neno moja tu uliwahi kuniambia awali, ila nikaona ni maneno umeamua kuongea tu, ila leo nimeona maana yake halisi.
Lipi hilo?
Uliwahi kuniambia mwanamke wa kisasa anahitaji vitu vingi sana ambavyo kimsingi hawezi kuvipata kwa mwanaume mmoja. Inamlazimu kuwa na wanaume wengi sana, akihisi ni njia pekee ya kuweza kuipata.
Ipo hivyo, ipo hivyo Tashi, ipo hivyo. Lakini mara nyingi hata akifanya hivyo na bado pia havipati. Kwa hiyo anaendelea kutumika na kutumika na kutumika. Unajua mwanaume asili yake ni kujali na kuhudumia pale tu anapohitaji kitu. Lakini akishakipata thamani ya mwanamke haipo tena.
Bado sijakuelewa nini haswa lengo lako?
Unajua uzuri na urembo wa mwanamke kwa mwanaume ni pale tu mwanaume kipindi bado hajalala naye. Lakini akishalala naye tu uzuri wa mwanamke wote unaondoka. Kinachobaki hapo na kuangaliwa ni tabia. Lakini sasa kwa bahati mbaya, kwa wasichana wa sasa hivi kwenye tabia ni 0 + 0 0 0.
Sasa nini suluhisho la hilo? Maana naona wanaume wengi tunapitia sana situation ngumu kwenye mahusiano na ndoa.
Hapo ni kumchagua tu mwanamke kwa ajili ya watoto wako na sio kumchagua mwanamke kwa ajili ya matamanio yako ya kingono. Ndio kitu cha msingi sana unatakiwa kufanya kwa mwanaume wa sasa hivi.
Ukimaanisha nini?
Yaani unachotakiwa kukifanya ni kumchagua tu mwanamke ambaye anaweza kuwa mama bora kwa ajili ya watoto wako wa baadaye. Na sio tu kuwa na mwanamke kwa sababu ni mzuri lakini kichwani ni zero. Na usichokijua sasa hivi wanawake hawatumii tena hisia kama wanawake wa mwanzo. Sasa hivi nao wanawake wanatumia akili kwenye mahusiano. Kwa hiyo inatakiwa utumie akili sana mwanaume.
Hata mimi nimeanza kuliona hilo kwa sasa.
Mimi wewe sioni hata sababu ya kuendelea kulizwa na mwanamke. Mwanamke ambaye yupo huko na wewe unaishi hapa kwangu.
Chibu, kwani mimi unanichukuliaje?
Sababu iliyonifanya nikukaribisha wewe kuishi hapa nyumbani kwangu ndio hivyo hivyo ninavyokuchukulia.
Unajua kwamba nakupenda sana na sikuwahi kufikiria hata siku moja kama ni mwanamume malaya kiasi hichi.